Huyu hapa ni Juma Jux ambaye of course yupo Nigeria. Amefanywa surprise na mpenzi wake ambaye kwenye Instagram anafahamika kama It's Prissy. It's Prissy. Huyo hapo, sijajua jina refu anaitwa nani, lakini Instagram hata ukienda utamkuta kwa jina hilo hapo. Sasa amefanywa surprise Jux of course, na nimeona ni kama amekaribishwa kwao, ni kama amemkutanisha na ndugu zake, jamaa na marafiki hivyo. So inaonekana ni kama penzi fulani hivi ambalo lina mwanga mzuri. Yes, unajua Jux amekuwa na mahusiano mengi of course, kuanzia huko kwa dada yetu V na vitu kama hivyo, yakaenda yakaenda. Yes, kuna mambo mengi yametokea. Sasa imekuwa hivyo. Sasa na kupitia page ya Instagram huyu binti ameposti ambaye ujumbe ambao unasema hivi: happy birthday to the love of my life LOMOL. Alafu akaeka kopa akasema, my JJ, you have shown me what true love really means. Anasema umenionyesha kwamba mapenzi ya kweli yanamaanisha nini, and have brought so much happiness to my life forever. Na imeleta furaha kubwa sana kwenye maisha yangu milele. Anasema you are such an amazing person and I wish the world knew how big your heart is. Anasema wewe ni mtu mwema sana na natamani dunia ingejua kwamba moyo wako ni mkubwa kiasi gani. You bring out the little girl in me always, and I pray on this day God continues to bless you. Anasema unifanye niwe mwanamke wa kipekee lakini nijiamini na vitu kama hivyo. Anasema kwamba Mungu aendelee kukulinda na aendelee kukutunza. Anasema hivi, guide you and protect you for me, akulinde kwa ajili yangu. Thank you for loving me, asante kwa kunipenda, and allowing me to love you, na kuniruhusu nikupende. Anamwambia I love you so much babe. You are the key to my lock. Anasema yeye ndo funguo yake ya kufungulia kufuli lake. Bwana, wakaja mashemeji hapa. Huyu hapa ni Idris Sultan, anasema Shem, huyu jamaa anaitwa Juma. Hii Jux tumempa kama passport tu ya kutokea nje. Wewe utaitwa Priscilla Juma. Noma sana. Lakini Jux mwenyewe alijibu hapo thank you, vitu kama hivyo. Na hizo hapo ni baadhi ya picha ambazo zinaonyesha wakiwa pamoja huko, na hiyo hapo t-shirt alipewa kama zawadi na mpenzi wake, imeandikwa happy life happy wife, vitu kama hivyo. Umeona huba fulani hivi la moto sana limenoga, na ukiangalia chumba kina meta meta, kimependeza sana. Sasa hizi hapa ni baadhi tu ya picha ambazo kwa wewe ambaye hujamuona huyo binti huyo Prissy, sasa unaweza ukamzoom hapo, wazee wa kuzoom, ukamzoom ukamwona vizuri, ukatuambia yes, unasemaje kuhusu hiyo kapo, ndoa itakuwepo, vitu kama hivyo, au ndo tunapita tunaendelea na maisha? Je, shemeji aliyo moyamo, uhakika? Of course mtoto anaonekana kama fulani hivi, unajua watoto wa kishuashua fulani hivi, so sio kinyonge sana. Kwa hiyo of course ana kitu fulani, tafika mbali. Yes, hii kitu imefanya wabongo wengi wamfuatilie huyu binti huyu Prissy. Yes, na naye mwenyewe naona ameona impact. Hizi hapo ni baadhi ya picha ambazo unaweza ukazoom ukasema kwamba unasemaje kuhusu yes hiyo kapo na unamwonaje shemeji. Yes, baadhi ya photo hizo hapo unaweza ukazoom ukaona. Yes, mimi nasema subscribe kama hujasubscribe.